Nite Madema au Dr. Maganga. Ndugu zangu, leo nimekuja na faida nyingine nzuri ya dawa ya kufungua mizimu pamoja na majini. Kwa wale wenye changamoto katika swala la mizimu au majini, basi leo nimekuja na hii dawa. Na dawa hii unavyoiona, huu ni mchanganyiko wa miti saba na kazi yake ni kufungua mizimu pamoja na majini, lakini kuinyoosha mizimu yako ikae vizuri, kunyoosha majini wako ili waweze kukaa vizuri kabisa. Ndugu zangu, usije ukapuuza swala linaloitwa mizimu, swala linaloitwa wewe una majini, usije ukakaa na kupuuza kabisa. Huu ni ugonjwa mbaya sana, ni ugonjwa ambao unaweza ukaenda ukakupotezea lamani nzima kabisa katika maisha yako. Unaweza ukawa unatafuta na kila unapojaribu kutafuta hupati chochote, na kila unapozunguka kwa wataalamu wanakuambia wewe unasumbuliwa na mizimu, wewe unasumbuliwa na majini, inatakiwa uweke sawa, wewe unapuuzia. Usipuuze ndugu yangu, kama una changamoto ya mizimu, una changamoto ya majini, basi huu ni wakati wako sasa wa kuweza kunyoosha mizimu yako, kunyoosha majini wako ili waweze kukaa sawa. Lakini vile vile hii dawa hata kama umefungwa yani mizimu yako au majini wako wamefungwa kichawi, yani kuna mtu amekuzunguka, amekufungia mizimu yako, amekufungia majini wako na unahitaji kuwafungua, kupitia hii dawa unakwenda kuwafungua kabisa na unakwenda kukaa sawa. Hata kama ulikuwa ni mganga tayari unafanya kazi zako, lakini ghafla mizimu yako ikapoa, majini wako akapoa, hawana nguvu ya kufanya kazi vizuri, basi itumie hii dawa, itakwenda kukusaidia. Hii dawa unatengeneza ni nyungu, hii ni nyungu tunaita fusho kwa niaba ya kujifukiza, lakini pia unaoga. Kiukweli hata kama ulikuwa hupati ndoto, ulikuwa hupati ndoto vizuri, ulikuwa hupati mwongozo vizuri ya mizimu yako pamoja na majini, utaanza kupata mwongozo na majini wako atakuwa na nguvu, mizimu yako itakuwa ina nguvu. Karibu uweze kupata tiba iliyo bora kwa kufungua mizimu yako inshallah.